Zako ambazo wewe umepambana. Last time nilipiga story na Country Boy, akanipa story kuhusiana na pesa kwamba yeye kuna pesa fulani aliitafuta, alivyoenda South Africa aliitumia vibaya. Yaani alienda na milioni 40, then alivyokuja Bongo alirudi na 200,000. Wewe una story gani kuhusiana na fedha?
Mimi nilichimba dhahabu Chunya. Sasa maini makongolosi matunda nimechimba dhahabu. Ile fedha ya dhahabu niliitumia vibaya sana kutokana na ushauri kwamba fedha ya madini mpaka uitumie ndio unapata nyingine. Kumbe sio kweli. Maana wanasema fedha ya madini, madini ya nini, ya mashetani. Ukiitumia kwa nguvu ndio ukimaliza unapata nyingine. Sikupata nyingine. Kwa hiyo hela hiyo fedha naikumbuka sana. Kule Chunya nilichimba dhahabu.
Na una ushauri gani wa kifedha kwa watu ambao wanakusikiliza kupitia Planet Bongo ya EastAfricaRadio?
Fedha kwa vijana, fedha huwa haiwekwi, fedha inawekezwa. Nunua maeneo, nunua viwanja, wekeza kwenye miradi. Kuweka fedha wakati mwingine huwezi kuendelea, iwekeze. Matajiri wanawekeza fedha, hawaweki. Watu wengine wanashauri weka hela, wekeza hela ulionayo, itengeneze mradi mwingine.
Watu wanaogopa kuwekeza fedha kwa sababu muda mwingine unaweza ukawekeza isirudi.
Kuanguka ni maisha, ndio maisha. Wanafariki wazazi wetu kuliko hela. Mnastuka nani? Hakuna jambo jipya duniani. Kama wakulima wangekata tamaa wasingelima tena. Wanaweza wakalima na mvua isinyeshe, mwakani wanalima tena. Tunahitaji imani kama ya mkulima. Hata ukianguka ndio unajifunza pale nilikosea wapi. Unajifunza kwa makosa. Hatuwezi kuogopa kufanya jambo, kuogopa kwamba tutashindwa. No. Tunafanya, tukishindwa tunajifunza, unasonga mbele. Ndio maana timu zinafungwa zinacheza tena mpira. Hata kama wamefungwa goli 4 wanaendelea, pengine watarudisha. Ndio imani hiyo. Tunahitaji imani kama mwenda wazimu. Imani kama wacheza mpira wanashangilia goli kabla halijafungwa. Mtafunga saa ngapi sio swali lao. Kwa hiyo usiogope kushindwa. Kwa sababu maisha, hata maisha au maendeleo yanahitaji mambo matano: spiritual, knowledge, information, power, time. Wakati mwingine ulikuwa huna maarifa, huna elimu juu ya hilo ambalo unalifanya. Kwa hiyo kwa kukosea utapata elimu, utapata taarifa sahihi. Kwa hiyo usiogope kukosea. Hata mtoto akiogopa kutembea hawezi kutembea, anaanguka, anasimama, anasonga mbele. Akiogopa hatatembea. Hayo ndio maisha.
Yeah, thank you for your time.
Amen, amen.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ah.